Bwana, niko na ndugu yangu huyu Hamisi Vijora. Sasa hivi mimi naweza kusema huyu ni mwanafamilia wa Wasafi kwa sababu amekuwa akishiriki kwenye vitu vingi vya Wasafi na kusupport Wasafi. Bwana, inakuwaje?
Poa poa.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Nani yule amekuvalisha?
Chidi designer.
Ah, okay. Gharama hivi ambavyo leo umevaa ni shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka naona kama vile kuna 400.
400,000.
400,000.
Ndio hii umevaa leo hapa.
Ndio hivyo nilivyo. Kwa sababu vitu vyote vimevaa hapa vipya.
Eh?
Vitu vyote vipya hivi ninavyoviona hapa.
Hapa shilingi ngapi tujue hapa? Tuanzie hapa juu shilingi
Hayo siapigi ya juu utazimia. Hiyo sababu ya fupi fupi nilopiga hiyo.
ngapi? Bwana, sawa, umetisha sana. Sawa, leo siku kubwa sana, tayari tushamwezesha dada yetu. Ila leo tunakuja tu kusherehekea.
Ndio.
Dida ni dada yako, pengine una kipi cha kumwambia Dida?
Mimi nimefurahi sana dadangu kuolewa. Nimefurahi sana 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 sana. Sana sana. Namwombea tu akae vizuri kwa ndoa yake, wapendane mke na mume basi.
Ah, okay. Sawa sawa. Sasa Hamisi, Dida ameoa. Wewe vipi kwanza? Una matarajio ya kuoa?
Bado muda, acha kidogo nile ujana.
Bado unataka ule ujana?
Bado nataka nile ujana.
Okay. Uko kwenye mahusiano lakini?
Ya niko kwenye mahusiano.
Ah, mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Salha.
Salha.
Yeah.
Ana maumbile kama yako?
Hapana, mimi mfupi nichukuaje kitu kifupi? Ni mwendo vitu virefu.
Wa vitu virefu. Okay.
Mungu akunyimi vyote bwana.
Ah, okay. Amekuelewa lakini?
Asinyelewe kwa sababu gani? Si pesa zipo.
Eh?
Pesa zipo. Asema mtoto wa kike ukiwa na shida umpati. Ukiwa na pesa tu baby kucha za 50,000 unatuma, unampata ile jambo swali.
Nakubali sana ndugu yako. Amesema poa sana.
Na mimi furaha sana.